Serikali ya Tanzania imepiga marufuku uingizaji na matumizi ya majokofu, vizima moto na viyoyozi vya mtumba kutokana na kuathiri mazingira na kuharibu tabaka la ozone. Kulingana na Waziri wa Mazingira nchini Tanzania, Dr. Suleiman Jafo, tayari elimu imetolewa kwa umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa tabaka la ozone.
Mafriji haya yalikuwa yanatumia tuseme gesi yake ile ambayo imepigwa marufuku kwa kipindi kirefu, ambayo ilikuwa inatumia wengine sema R12 na zinginezo, sababu zinazotakiwa recommended ni ile ni viyoyozi ama nani yenye R kuanzia 32 mpaka 392, 390. Sasa kwa bahati mbaya kuna yale mafriji ya zamani yalikuwa na gesi, yanatumia gesi ile ya kizamani zaidi ambayo ina athari kubwa kwa mazingira, na ndio maana unaona kwamba kwa utekelezaji mkataba wa Montreal tulitoa maelekezo na kutoa mafunzo haya sasa kupitia mipaka yetu kupiga marufuku yale magesi mafriji ama viyoyozi vilivyotumika. Ndio maana ukija kuangalia mwaka juzi kuna kazi mbalimbali ilikuwa ikifanyika hasa kwa matengenezaji mafriji, na mimi niwashukuru sana wana Dodoma na hasa waandishi wa habari. Nakumbuka siku zile tulienda mpaka katika baadhi ya maduka kuhakikisha kwamba na kuhamasisha matumizi haya. Lakini kulikuwa na mafunzo yalitolewa kwa vijana ambao wanatengeneza haya mafriji, kuona kwamba na mfriji au viyoyozi vya aina gani vinapaswa kutumia gesi ya aina gani. Kwa hiyo jambo kubwa tulichofanya ni kutoa elimu, lakini sio hivyo, elimu hii ilienda mbali kwa maafisa wa forodha katika mipaka yote ya Tanzania. Sasa ndio maana katika kurejea hiyo mwaka jana unaona kazi kubwa ilifanyika katika mpaka wetu wa Namanga, kwa sababu ndio eneo ambalo kupitia nchi jirani viyoyozi ile vinaweza vikaingia. Lakini mwaka huu tumeona kwamba tayari katika upande wa bandari, ndio maana katika maadhimisho ya mwaka huu miongoni mwa mafunzo yaliyotokea ni maafisa wa forodha walioko bandarini na uwanja wa ndege. Na hili tunafanya hivi ni maana yake ni nini? Ni kuzuia mipaka yote sasa isiweze kuingiza hivi viyoyozi au majokofu ambayo kwa kweli yametumika, ambayo yana athari kubwa sana katika suala zima la kuharibu tabaka la ozone.
Hii sio mara ya mwanzo kutangazwa kwa marufuku kama hii, na hivyo kuacha maswali ni kwa kiasi gani marufuku ya sasa itatekelezwa. Salma Harun, TMC News, Dodoma.